Mpenzi mtazamaji wa DM News, bado tuko kwenye maonyesho ya saba ya teknolojia ya madini ambayo yanafanyika hapa mkoani Geita katika viwanja vya Bomba Mbili, na hapa tuko kwenye banda la Bodi ya Bima ya Amana ambapo tunakwenda kuzungumza na mkurugenzi ili aweze kutueleza uwepo wao hapa na kile ambacho kinafanywa na bodi hii ya bima ya Amana, na hususan wananchi especially wa kanda ya Ziwa wanataka kufahamu majukumu hasa, lakini pia wao kama taasisi wamekuja na nini hapa, nini ambacho wanakwenda kuwaeleza wananchi umuhimu wa kuwa kwenye nafasi hii ya bodi hii ya bima ya Amana. Karibu mkurugenzi, utajitambulisha wa kufahamu unaitwa nani na waeleze sasa wananchi.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina mimi naitwa Isaac Kihwili, ni mkurugenzi wa Bodi ya Bima ya Amana DIB. Tuko hapa kwenye maonyesho haya ya matumizi ya teknolojia sahihi ya madini kwa lengo la kutoa ufahamu kwa wananchi juu ya uwepo wetu kama taasisi na majukumu yetu ambayo tumepewa na serikali kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa ufupi, Bodi ya Bima ya Amana ni taasisi ya serikali ambayo imeundwa mwaka 1991, ilianzishwa na sheria, lakini rasmi shughuli zake ilianza mwaka 1994. Jukumu kubwa la Bodi ya Bima ya Amana ni kutoa ulinzi au kinga kwa amana za wateja zilizoko katika benki au taasisi za fedha ambazo zimepewa leseni na Benki Kuu ya Tanzania. Tunatoa kinga kwa kulipa fidia pale ambapo benki imefilisika au imefungwa. Kwa hiyo wateja ambao wana amana zao katika hizo benki deposits, pale benki inapofungwa au inapofilisika, basi tumepewa jukumu la kulipa fidia, yani mtu asipoteze fedha aliyoweka. Labda muhimu niweze kusisitiza ni kwamba kuna kiwango ambacho kimewekwa, si kwamba una bilioni 50 alafu utarajia tukulipe bilioni 50. Hapana, kuna kiwango kimewekwa, na hii ni kwa mujibu wa utaratibu wa kimataifa. Hupaswi kulipa 100% kwa sababu itafanya watu wabweteke, hawatakuwa wanachukua tahadhari wanapoweka fedha zao. Sasa kiwango kilichowekwa kisheria ni milioni 7.5 kuanzia mwaka jana, mwaka 2023 mwezi Februari, kiwango kimewekwa hivyo. Kwa hiyo kama una fedha kwenye benki tuseme milioni 5, benki ikaanguka, basi Bodi ya Bima ya Amana itakulipa pesa hizo zote. Na hakuna mchakato mrefu, sisi tutajitokeza na kutoa matangazo kwamba watu wote ambao walikuwa na fedha katika benki ambayo imefungwa au imefilisika waje kwetu, tunawalipa. Na kama akiba yako inazidi milioni 7.5, kama inazidi kiwango hicho, kwa hiyo sisi tunachokifanya kwa mujibu wa sheria tutalipa milioni 7.5 kwanza, halafu kiwango kile kilichozidi utakipata kutegemea na makusanyo ambayo tutayapata baada ya ule mchakato wa ufilisi. Tutafanya kazi ya ufilisi kwa maana ya kukusanya mali za hiyo benki. Tunauza mali zake mbalimbali, labda iliwekeza mahala fulani fulani kwenye mabenki sehemu nyingine, tutakusanya hizo fedha zote. Lakini pia kuna watu huwa wanakopa. Hii ni benki, sio? Kwa vyote vile imekopesha watu. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kufuatilia wale ambao wanadaiwa. Kwa hiyo fedha zote zikishapatikana, tunaangalia tumepata kiasi gani na madeni au madai yako kiasi gani. Kwa hiyo tunagawa kwa uwiano sawa, yaani angalau mtu apate kidogo. Ya, ndicho tunachokifanya. Lakini kiwango kile cha milioni 7.5 kinakuwa cha uhakika. Chochote ambacho utakuwa nacho mpaka kufikia milioni 7.5, hicho unakuwa na uhakika nacho, uhitaji kuhangaika. Labda mtu atajiuliza, sasa hizo benki imefilisika na hizo milioni 7.5 anazipataje? Au chochote ambacho alikuwa nacho anakipataje? Benki imefilisika. Kufilisika maana yake madeni yanakuwa makubwa kuliko mali. Tunachosema ni kwamba wakati na muundo wa Bodi ya Bima ya Amana na taasisi za aina hii duniani kote ni kwamba inakuwa na mfuko maalum. Serikali ilianzisha taasisi hii ikatoa mtaji wa kuanzia, na sisi tumekuwa tukiuendeleza, tukiwekeza. Kwa hiyo tuna fedha nyingi sana ambazo tuna uhakika benki ikifa, basi tunatoa fedha kutoka kwenye ule mfuko na kufidia. Na utajiuliza pia kwamba Mnapata wapi pesa? Sawa, serikali imetoa, lakini nini kingine? Mnapata wapi pesa nyingine? Ni kwamba benki zote na taasisi za fedha ni wanachama wa huu mfuko. Kwa hiyo benki ikipata leseni tu ya kuendesha shughuli za kibenki inakuwa mwanachama wa mfuko wa bima ya amana. Wanalazimika kulipa kiwango fulani cha fedha kulingana na kiwango ambacho wamekikusanya kutoka kwa wananchi kama amana, kama deposits. Kwa hiyo kimsingi jukumu letu kubwa ni hilo, lakini ili kutekeleza hilo la kutoa fidia, tunachokifanya ni kwamba tunafanya tathmini kwamba benki fulani, yani wanachama wetu walipe kiasi gani, na kama nilivyosema wanalipa kutokana na kiwango cha fedha ambazo wamekusanya kwa maana ya amana, kwa maana ya deposits, 1.5% wastani wa mwaka mzima wa kiasi ambacho wamekusanya, basi ile ndio inakuwa premium, ndio kiwango ambacho wanalipa. Labda niweke wazi hapa ni kwamba tunapozungumzia bima katika hali ya kawaida, kwa mfano bima ya magari, wewe mwenye gari ndio ambao unalipa bima, sio ile premium. Lakini kwenye utaratibu huu wa bima ya amana, mteja halipi chochote, ila benki yake ndio anayemlipia. Kwa hiyo tunafanya tathmini, benki fulani ilikuwa na imekusanya fedha kiasi gani kutoka kwa wananchi. Formula inatuongoza, atalipa, tunampa notice atalipa. Lakini kitu kingine pia tunafanya uwekezaji wa zile pesa. Sio kwamba tunakaa nazo, tunawekeza ili ziwe nyingi ziweze kulipa kukiwa na changamoto yoyote. Lakini pia jukumu lingine kubwa ambalo tumepewa, na hii mara nyingi inategemea Benki Kuu ikiamua hivyo, ni kwamba tunafanya shughuli za ufilisi. Ufilisi kwa maana ya maana tuna hatua hizo mbili. Hatua ya kwanza ni kulipa fidia, yani ipo kisheria, benki ikianguka sisi tunalipa fidia. Hii hatuhitaji mtu yeyote kutuambia chochote. Lakini stage ya pili sasa tunakuja kwenye ufilisi. Sasa ufilisi ni hatua ambayo Benki Kuu sasa inatangaza kwamba sasa benki hii imefungwa, lakini tunateua DIB kuwa mfilisi. Maana yake ni kwamba huenda Benki Kuu ingependa kumteua mtu mwingine, lakini daima inateua taasisi hii kwa sababu imewekwa kisheria, lakini pia ina miundombinu na uwezo wa kufanya hili zoezi. Kwa hiyo tunafanya huo ufilisi. Na labda nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wale ambao hasa kwenye mabenki yale ambayo yako chini ya ufilisi, ambao walikopa kwenye yale mabenki. Tunatoa wito kwamba kama hawajalipa basi wajitahidi kulipa kadiri ya mikopo yao ilivyokuwa, kwa sababu pesa walizokopa ndizo ambazo sisi tuliweka katika hiyo benki ambazo tunahangaika kuzitafuta, tunataka turudishiwe. Kwa hiyo tunarudishiwa kutokana na makusanyo, marejesho ambayo hawa ndugu ambao walikopa wamekuwa walizichukua. Lakini pia kwa sababu tuko kwenye maonesho, msisitizo wetu mkubwa ni kwamba hasa kwenye sekta madini, najua ni sekta ambayo inachangia uchumi kwa kiasi kikubwa sana. Watu wanapata kipato kikubwa kutokana na mazao ya uwekezaji katika sekta hii. Sehemu salama ya uhakika kwa ajili ya kuhifadhi fedha zao kutokana na hizo shughuli za madini ni kwenye benki na taasisi za fedha zenye leseni ya Benki Kuu ya Tanzania. Tunahimiza waweke katika taasisi hizi. Kwa sababu gani? Hizi taasisi kukiwa na changamoto yoyote, Bodi ya Bima ya Amana iko pale kwa ajili ya kulinda hizo amana, hawezi wakapoteza, kuliko kama wangepeleka pesa kwenye maeneo mengine, taasisi ambazo hazina leseni, hazisimamiwi sawa sawa, wanakuwa hawana hakika, uwezekano wa kupoteza ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo wito wetu tukiwa kwenye maonesho haya ni kwamba wananchi, na sio tu wale ambao wanajihusisha kwenye madini kwa maana ya migodi na nini, lakini mlolongo mzima, ile mnyororo wa thamani, kuna watu wanahudumia kwenye migodi kwa mfano, labda vyakula, wanatoa huduma nyingine, kila mmoja, wananchi wote kwa ujumla wanaopata kipato, tunawashauri waweke pesa zao kwenye mabenki na taasisi za fedha, kwa sababu kunakuwa na uhakika kwamba benki au taasisi hiyo ikipata changamoto yoyote, ikaanguka, ikafilisika, basi watapata fidia kutoka Bodi ya Bima ya Amana.
Naam, umeweza kuzungumza vizuri mkurugenzi na kutoa ufafanuzi na juu ya ushiriki wenu. Labda kwa kumalizia tu, mwamko wenyewe wa wananchi kutembelea kwenye banda lenu ili kuweza kupata uelewa juu ya umuhimu wa bodi hii ya bima ya amana ukoje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kwa kweli nimefarijika sana. Mwitikio ni mzuri sana.
Nilikuwa najaribu kuangalia daftari na tumekuwa tukiangalia kila siku mwelekeo ni mwelekeo mzuri. Daftari linaonyesha kwamba kila siku watu wanaongezeka, wanavutiwa, na kama unavyoona hapa tulipo panafikika kirahisi, mabango yetu yamekaa vizuri, watu wanakuja kwa wingi, wanapenda kujua nyinyi ni akina nani, DIB ndo nini, mnafanya kitu gani? Kwa mfano asubuhi hii kumekuwa na kina mama wengi wamekuja kuuliza hapa, hatuwafahamu vizuri, nikasema ngoja niongee nao mimi mwenyewe nieleza nini tunakifanya, na timu yangu iko hapa pia tunashirikiana kutoa maelezo, lakini kwa kweli naona mwitikio ni mkubwa. Kuna wanafunzi, kuna kina mama, kuna vijana, watu wazima, viongozi wa serikali, wa taasisi mbalimbali wamekuwa wakija hapa, na kwa kweli wengi wamefurahishwa na kile ambacho tunakifanya.
Labda kwa kumalizia, wanafahamu sasa, wanaweza kuwa wamepata uelewa, lakini nchi hili ni kubwa, labda nataka kujua sasa namna gani wanaweza kuwafikia, bodi hii inapatikana wapi, na labda kama mmeweza kujitanua nchi nzima, ni katika mikoa gani au kanda gani?
Na mnashukuru sana ndugu mtangazaji. Bodi ya Bima ya Amana kwa muda mrefu sana imekuwa ikiendesha shughuli zake chini ya Benki Kuu ya Tanzania, lakini sasa ipo kwenye mchakato wa kujitegemea yenyewe kwa maana ya kisheria na kiuendeshaji. Na kwa vile imekuwa muda mrefu chini ya Benki Kuu, ofisi zetu kwa muda mrefu zimekuwa Dar es Salaam. Dar es Salaam yalipo makao makuu, yalipo majengo ya Benki Kuu ya Tanzania. Lakini kuanzia mwaka huu pia kuanzia mwezi Machi tumehamishia baadhi ya shughuli zetu Dodoma. Mimi kama mkurugenzi niko Dodoma, kwa hiyo makao makuu ya DIB kwa sasa ni Dodoma, pale ambako liko jengo la Benki Kuu ya Tanzania.
Nakushukuru sana mkurugenzi.
Asante sana, karibuni sana.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa DM News, hivi ndivyo tunavyomaliza mahojiano haya moja kwa moja na mkurugenzi kutoka Bodi ya Bima ya Amana, ambapo wapo katika viwanja hivyo maonyesho mjini Geita, ambapo kumbuke tu kwamba ni maonyesho ya 7 ya teknolojia ya madini. DM News bado tuko hapa tumejikita kwa ajili ya kukuletea taarifa hizi mbalimbali kutoka katika viwanja hivi vya Bomba Mbili. Endelea kubaki na DM News.